Watoto, tuna ndugu zetu wengine ni vilema. Kwa nini tuwape tabu? Tunatakiwa tuweke hoja mezani, kila mtu aseme. Kwa mimi nafikiri hili liwe hivi na huyu aseme hili liwe hivi.
Na tuna hoja nyingi.
Tulichukue la huyu na tulichukue la huyu. Mimi ninavyoona Chama cha Mapinduzi si kibaya, kinachukua baadhi ya maoni ambayo yanachukuliwa, yanakuja kinachukuliwa, na ndio maana tuko mpaka leo. Kuna mambo yanafanyika kwa sababu kuna maoni yanatolewa na watu tofauti.
Kwanza nikwambie kitu kimoja Maftah.
Naam.
Chama cha Mapinduzi sio chama kibaya, ila wanaofanya Chama cha Mapinduzi kwa kibaya ni binadamu ambaye mwenye nafsi kama mimi na wewe.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Tumemaliza.
Sawa sawa.
Tuko pamoja?
Ndio, ni mapungufu ya watu mmoja
Ya kibinadamu,
Ya kibinadamu.
mmoja ya kibinadamu.
ya kibinadamu. Kwa mfano,
Ndio.
leo tuna matatizo ya wakulima na wafugaji.
Ndio.
Kaleta nani?
Ni watu.
Watu wenyewe nani? Sasa pale unapofika mahali sasa, tuna Chama cha Mapinduzi ndo tatizo.
Mimi nachukulia mfano mmoja.
Wakati wale ni watu wafugaji.
Umemwona kama Waziri Silaa, kuna watu wanakosa haki zao nyingi sana mahakamani, alafu yeye anatengua, anakwambia huyu kafanyiwa ubadhirifu, natengua nampa haki yake.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wakipatikana watu wenye uthubutu kama hao,
Ambao kupata kwake ni kugumu, ndo basi ndo tatizo.
ni
Kwa hiyo sio Chama cha
Sawa.
lakini
Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi mimi nimefanya research kubwa. Kwanza kuna watu kabisa kwa kutajia habari ya chama chao, ubaya wa chama chao, ujue ndio wanakupoteza. Lakini mzungumzaji chama chao ni chama ni taasisi.
Ni taasisi, chama ni taasisi.
Ila kuna watu wenye matatizo. Kuna mtu mmoja siku moja nimecheka ile mbaya. Yuko Kilosa, kata ya Magubike. Yeye mwenyekiti wa kijiji cha Magubike. Magubike ile ukiondoka Dodoma ukiwa unapita ile ya juu kule. Kaenda kuuza mlima.
Kaenda kuuza mlima.
Ile mlima kamuuzia mtu.
Salama vipi hali?
Unauzaje mlima? Mlima. Sasa haya ni matatizo ya mtu, sio ya
Nipo ningija kija.
Sasa mimi
chama.
Bwana, namshukuru Mungu niko salama.
nafikiri nimefurahi sana, nimepata busara zenu. Tuko na viongozi wangu hapa. Huyu ndio Mnyamani.
Ngoja kidogo nakupigia.
Ukisikia Buguruni kwa Mnyamani ndio hapa. Lakini hapa kuna kiongozi wetu pia wa chama ambaye ni anatokea Tanga. Anaitwa Alkalnel.
Alkarnel.
Tuko pamoja sana. Mimi ni Comrade Ally Maftah, rafiki wa wote. Urafiki ni kuzungumza, kujuana, kutambuana. Hatuna ubaya. Vyama vya siasa vimekuja kwa ajili ya kutengeneza utengamano, kutengeneza sera, kuifanya nchi yetu itawalike. Hatujai kugombana. Kwa hiyo sisi na ADC na sisi wasiokuwa na vyama wote tuko sawa. Kwa sababu gani? Tunakitetea chama chetu. Na mimi leo nimefurahi sana, nimekutana na viongozi wangu, nimepata busara za hapa na pale. Na imani ya ADC sasa itachukua mwelekeo mzuri na itaenda vizuri sana. Kukiwa kuna uchaguzi, ndugu yangu wa Doyo anagombea wenyekiti. Kwa sisi ambao tunafahamu siasa za Doyo, mimi nasema kwamba ni kiongozi mzuri ambaye anaweza kaleta utengamano wa kitaifa na ni mtu ambaye ameshiriki katika mambo mengi. Nafurahi sana kuwa na viongozi.
Amalizie kabisa, ataleta mabadiliko makubwa mpaka kukamata dola.
Sasa ataleta mabadiliko makubwa. Kwa hiyo kamata dola sasa hapo sisemi, kwa sababu chama hichi huku kinataka kukamata dola na chama nilichokuwa mimi nacho kinataka kukamata dola.
Ndani ya chama mpaka
Lakini ni vema kila chama cha siasa, mimi nilijifunza kitu kimoja kwamba chama cha siasa lengo lake kuu ni kukamata dola.
Kukamata dola.
Na ndio ilivyo.
Lakini tukishamaliza uchaguzi, aliyokamata dola tunatakiwa tumuunge mkono.
Tunatakiwa aungwe mkono.
Kwa hiyo tunasubiri uchaguzi mwingine, watu tuendelee kupambana.
Sasa
Kuna uchaguzi wa serikali za mitaa, na wahamasisha vijana wengi mjitokeze, vijana wa vyama mbalimbali, sio vyama vya ADC, vyama vyovyote jitokezeni ili tutengeneze ushindani ambao unaweza ukaleta mgombea ambaye tukampata mgombea mzuri, au sio bwana?
tukapata kiongozi aliyekuwa mzuri katika wagombea ambao itakuwa wako ndani ya ile michakato.
Sawa sawa. Tumeweza sasa tupate mchakato uliokuwa bora ili tupate viongozi bora.
Ewa.
Rafiki wa wote.
Asante.